Tunapendana sana mpaka ile watu ya Kasongo wanatupigia kelele ati tunapendana zaidi. Wakipiga kelele ndio hata tunashikana na kupendana zaidi. Kwa hivyo I am happy hata nyinyi mumesikia hiyo mahubiri ya kupendana. At the same time, andũ a Mbeere, andũ a Embu, andũ a Gĩkũyũ, andũ a Meru, andũ a Tharaka, twĩ kĩndũ gĩkĩ, twĩ kĩndũ gĩkĩ, twendane. Na nĩ ndĩrakena mũno ndona JB Muturi na Lenny Kivuti manyitanĩte ũguo, ngamenya mbere itũ nĩ yakũra, kana tiguo? Na koguo ithuĩ tuoka, ndoka Mbeere campaign ya Karish na ngũikara gũkũ nginya agatangathwo, nĩguo? Na wĩra wakwa nĩ kũhoya ũraro. Ũmũthĩ ndaheo ũraro nĩ JB, ndĩkomaga harĩa hatuka. Mwaigua ndaringaringa mũkahingũrĩra, nĩ mũkũhe ũraro? Nĩ mũkũhe ũraro andũ a Mbeere? Unajua mimi tulikuwa na candidate wa DCP. Hao wazee wawili wakaniita, Senator Lenny Kivuti na JB Muturi. Na katika jamii yetu ya Mlima Kenya tuko na vitengo ya wazee, elders. Although mimi nilikuwa na cheo kubwa kuliko hawa wawili, kiutamaduni wetu katika Mlima Kenya, Lenny Kivuti and JB Muturi are senior to me as elders. Walikaniita wakaniambia, sisi ni watu ya Mbeere, tumeongea na watu ya Mbeere, tumesikiza ground na watu ya Mbeere wameamua wanataka Newton Karish akuwe mjumbe wa Mbeere North. Mimi kama mtoto ambaye ni mwaminifu kwa wazee, nikasema kama wazee wamesema ya kwamba candidate wa watu wa Mbeere North ni Newton Karish, mimi kama Rigathi Gachagua kazi yangu ni kutii wazee. Kwa hivyo nikaondoa candidate na sisi sote tunaunga Karish mkono. Na mimi kuelewa kwangu, kama Mbeere, Kivuti na Muturi wameongea, kuna mtu mwingine ya kuongea? Ithuĩ ũhoro ndwathira. Koguo andũ a Mbeere ndĩmwĩre mũtikenderio guoya nĩ mũndũ, na mũngĩenderio mũtikagũre. Ona ndigwĩciria mwĩna mbeca cia kũgũra guoya. Andũ a Mbeere matigũraga guoya. Na unajua ile shida tuko nayo hapa, Dr. Kalonzo Musyoka ni governor wa Embu huyu Mbarire, wameshikana na Kasongo, wanataka kulazimisha candidate hapa Mbeere North. Na huyu Karinda anasema ati watu ya Mbeere hawakumchagua na atawafundisha adabu, wajue yeye ndiye governor wa Embu, na mtachagua candidate wake mpende msipende. Na anasema kura yake na Kasongo inatosha, yeye hahitaji kura ya watu ya Mbeere. Ndio leo askari wamemwagwa hapa karibu 1000. Ati huyu Karinda akitaka kuuzia watu ya Mbeere uoga. Watu ya Mbeere, watu ya Mlima Kenya, sisi ndio tulifukuza Muingereza hapa. Muthungu mweru teutiga Karinda, muthungu mwe ari na ndege na bomu na nguruneti na micinga, ni athire kana athire? Kwa hivyo hatutaki madharau kwa watu ya Mbeere. Hakuna haja gavana, tafadhali, my younger sister Cecily Mbarire, kukosea watu ya Mbeere heshima na kuwatukana na kusema ati hao ni watu cheap, ati wakipewa shilingi 500 watachagua ile mtu hata hawataki. Hiyo ni madharau kwa watu ya Mbeere, na sisi tunataka hii jamii ya Wambeere iheshimiwe, hata kama ni maskini, hata kama hakuna barabara, hata kama hawana maji, hata kama hawana pesa ya kupeleka watoto shule, hata kama hawana pesa ya hospitali, watu ya Mbeere wako na heshima yao, na sisi tunataka tuchunge heshima ya watu wa Mbeere. Na njia ya watu ya Mbeere kuonesha heshima ndio muheshimike Kenya nzima ni uchaguzi Ya Newton Karish. Mimi nimekuja kwa sababu niliambia nyinyi watu ya mlima, huyu Kasongo ako na pesa mingi sana, na nikatangaza kama kiongozi wenu ya kwamba hatuwezi zika ndovu na pembe. Ndovu ing'olewe pembe alafu izikwe. Hatuwezi zika ng'ombe ikufe na maziwa, ikamuliwe alafu ikufe, si ndio? Na nikasema mkikula kabisa, nikisikia mumeshiba, hiyo mahoteli tulifungua hapa ya Kasongo, ya Soprano, ya Karinda, ya Ruku, ya Muthende, nitakuja kirasmi kama kiongozi wa jamii kufunga hizo mahoteli zote, alafu ndio watu waende uchaguzi. Tufunge hoteli ama tusifunge? Nifunge leo ama tarehe 24? Nifunge leo? Tufunge hoteli? Unajua watu ya Mbeere, muko na nafasi mfanye vile watu ya Kipipiri walifanya Moi 1994. Pale Kipipiri Moi alifanya vile Kasongo anafanya hapa Mbeere. Akamwaga vikingi ya stima kila boma, akaleta malori, akapatia kila mtu shilingi 1000 moja, watu wakakula. Siku ya uchaguzi imebaki siku 4.
And kuna sababu kabisa ya kusema ni Karish. Jamaa anajua kuongea. Huyu jamaa. Ai, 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 ai. Ukienda kwa bunge hata anzisha kwaya, mimi naweza kuja when I'm not in parliament, uje unisaidie kupiga hiyo muziki mzuri. Na anajua kurudisha fire kwa fire. Huyu jamaa nilimuona kwa clip akisema fire si fire. Kumbe hii ni serikali ambayo inakuja kufanya campaign, sio candidate huyo. My brother has spoken. So wacha tu nishike mkono tena na mimi niinue hiyo. Karish komboa Mbeere North. Shikana na ndugu zetu hawa and all will be well in God's name. In the name of our Lord and our Savior, Jesus Christ of Nazareth, in whose name we present you before the altar. And I want to suggest that ikiwezekana aombewe tu peke yake hapa leo. Aje aombewe, a kneel down hapa kama iliyo desturi ya ACK, aombewe. That is our request. Yale mengine Pastor Dorcas ulihubiri vizuri now, but I'm told even if you become a reverend or a bishop, you're still a pastor. So